Hi, good people. It's yet another moment I have to interpret and dissect Finance Bill as proposed by this year's Finance Bill proposal 2025. Please remember, this is just a finance bill proposal. It has not been enacted, debated, but I'm here to just interpret it for you and try to break it down. Wanabiashara, hi. Wanabiashara wale wanaitwa biashara dogo dogo, yani SMEs, small medium enterprises, watu wa informal sector, mko chonjo. Hii finance bill inasema hivi, nguvu ya commissioner wa tax imeongezwa sana, na nguvu zake zikiongezewa sana katika hii proposal ni kuonyesha ya kwamba wewe mwanabiashara ukiwa mkubwa ama mdogo, commissioner of tax will be on your neck. Oh yes. Alafu inasema ile sheria ya compliance ya kulipa tax inaitwa Tax Procedures Act, ndio tuna amend kupitia this finance bill. Na kuamend hiyo Tax Procedures Act ni kumpatia commissioner of tax nguvu akufinye, akufuate, assess kazi yako, assess systems zako za kuprint electronic tax invoices, na muda wa ku launch complaints kwa KRA umereduciwa, yani the period that you're supposed to launch your complaints and reconcile your data has been reduced. That is to mean kama wewe ni mwanabiashara mdogo, huna accountant professional, wewe ni kama mimi ama yule mwingine anayetafuta accountant akuja kufanyia mahesabu once in a while because you cannot afford to pay them a monthly salary, wewe utapatikana na watu wa KRA. Nisikize tafadhali. Tax Procedures Act amendment inasema inaongeza the tax administrative burden for taxpayers. Kwa nini? Section 23 of the amendment inasema electronic tax invoices requirements are more demanding. More demanding means wewe mwanabiashara wa rejareja kama mimi huwezi toboa, lazima utafute mtu ako na expertise. Tunaelewana? Section 44 ina mandate ama inampatia nguvu huyo commissioner of tax to provide reasons for amendments and assessments which might overwhelm small businesses with no accounting expertise. Kwa hivyo section 44 ya hiyo amendment ya Tax Procedures Act inatufinya sisi wanabiashara wadogo wadogo na informal sector. Penalties za kutolipa kodi kai zimeincreasiwa. That is section 83 na imeexpandiwa, yani non-compliance itawekwa bini kidogo, yani wanafinya finya kidogo, sio kulegeza, kufinya finya kidogo. Sasa for example, usipolipa, timelines za kuclaim VAT, yeah? Reduced timelines to lodge VAT refunds from 24 months to 12 months. So you can imagine, lazima uwe na accountant in-house ndio akufanyie hii mahesabu within the 12 months, na uwe umelaunch complaints zako za VAT. Na kama uko na bad debts, you clear your bad debts, you claim and declare them as bad debts, and the period of launching, yeah, those bad debts has been reduced from 3 years to 2 years. So it means if you don't have an in-house accountant, baba, wewe utajipanga. Eh? Hiyo ndio finance bill proposal yako, lakini haijapita. Wewe ndio utaamua kama tuipitishe ama tusipitishe. Have a good day. I'll see you in the next episode as I try to dissect and break down Finance Bill Proposal 2025 like I always do.